Kaunti ya Lamu imefahamika pakubwa kwa mandhari mazuri ya baharini, huku wengi wakipenda mandhari yake yenye hewa safi kisiwani. Hata hivyo, nyuma ya baadhi ya hoteli nzuri za kifahari, uchafuzi wa mazingira umeibua upya wasiwasi miongoni mwa wanamazingira. Rahma Rashid anaarifu kuhusu mamia ya chupa za vinywaji ambayo huopolewa kwenye maeneo ya bahari.
Kitau kisiwa cha Manda ni eneo linalotambulikana kuwa na hoteli za kifahari kaunti ya Lamu. Mbele ya hoteli hizo ni mandhari ya kupendeza yaliyoboreshwa na kurembeshwa, huku fuo za bahari zikionekana kuwa safi zinazovutia. Taswira hii ni tofauti nyuma hoteli hizi, uchafuzi wa mazingira ukishuhudiwa, chupa za pombe zikitupwa kiholela kwenye mikoko.
Ukiangalia taswira ya Manda upande wa mbele ya mahoteli utaona ni kuzuri sana, ambao hata kila mmoja anahitaji kuja kujivinjari. Lakini ukija upande wa nyuma, taswira ya nyuma inaonekana haihohe, yani kama ambao sijui hawa wenye mahoteli wana kisasi na makoko, sababu sasa machupa namna hii, makaratasi, maplastic, kuna mengine yana machemicals kama mabia yale, maalcohol, ni hatari kwa samaki.
Samaki huzana kwa wingi kwenye mikoko wanayotumia kama makazi na chakula chao pia. Kaa, kamba, majongoni miongoni mwa samaki waliokuwa wakipatikana maeneo haya, ila kwa sasa wameangamia kutokana na chupa zilizosakama na kuwa mikoko.
Historia inatuambia haya ni maeneo ambayo yalikuwa na mavuno mengi. Kuna wanajamii kadhaa ambao shughuli zao ni ukulima, walikiweka mitambo ya asali na wakivuna. Kuna wengi ambao wanatumia hii mikoko kwa mambo ya madawa na wakipatia pembejeo lao la kila siku la chakula. Kuna wale ambao wanafanya mambo ya crab farming hapa, wanapata zile crabs. Kuna wale ambao shughuli zao ni majongoo. Kuna wale ambao shughuli zao ni samaki wa rangi rangi, na kuna mambo mengi ya kiajabu ya kijamii yanafanyika katika maeneo haya na watu wanafaidika na wanajivinjari pakubwa sana. Hali ambavyo iko sasa hairidhishi kabisa na ni masikitiko kwa wakaaji wa Lamu na hususan watu wa maeneo haya.
Ili kuokoa mikoko hiyo isiathirike zaidi kwa manufaa ya jamii kupata chakula chao cha kila siku, shirika la Save Lamu limejitolea kusafisha mazingira ya maeneo hayo, tani zaidi ya 3 chupa za pombe zikiokotwa, huku changamoto ikitolewa kwa wenye mahoteli kukoma umwagaji wa takataka kwenye mikoko na kusaka sehemu mbadala ili kuhifadhi takataka zao.
Wenye mahoteli nawaambia kama wanavyolinda kule mbele kwa sababu ya mapato ya kibiashara, walinde na huku nyuma kwa sababu ya mazingira, ili kama wanavyofanya kule mbele kwa sawa, na huku nyuma za hizi mahoteli wahakikishe pia kumekuwa sawa. Na hao ndo mainvestor ambao tuwataka, na hao ndo mainvestor ambao tuwakaribisha, ambao kule biashara inaenda vizuri na huku mazingira ya ule mwananchi wa hapa pia yawe mazuri, kwa sababu kama kuna wengine pia wanategemea huku.
Kama sisi waume zetu wote ni wavuvi kutoka Matondoni, tegemeo letu kubwa ni uvuvi. Sasa tukiona haya mazingira yamechafuka, yamechafuliwa kwa machupa, matambara, mapempazi, manini, wametufanya sisi pia na sisi tupate shida, kwa sababu ule mzee akitoka kwenda kuvua akija majani hakuna kitu. Kwa hivyo na nyinyi leo mtalala njaa, kusoma hakuna, njaa, kila kitu tunaumia.
Ni fuo za bahari zenye mandhari ya kupendeza mbele ya hoteli za kifahari kisiwa cha Manda, lakini kinaya ni kuwa nyuma ya hoteli hizi ni uvundo unaowakera wenyeji. Rahma Rashid, Runinga Citizen, Lamu.
Kwingineko, licha ya mvua kushuhudiwa.